Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Sisi wamama nyumbani tumeteseka sana kwa sababu wazee wanakata mabra zetu na hata zingine hawajawahi kutununulia. Sisi tunakaa kwa jua, tunanyeshewa na mvua, na wazee wanaiba mabra zetu wanakata kutumia kama kujikinga corona. Kweli tumeshukuru sana mheshimiwa, amejali wanajua kali. Wamama wamefurahi siku ya leo. Na sisi tumekaa hapa hata hakuna chenye government imetusaidia. Tunaumia kweli, tuko na shida katika hii soko yetu ya Sikhendu. Wamama kweli hawana hata pesa ya kununua hii wanasema protector ya shilingi 20. Tunapouza sisi ni kununulia watoto chakula.
Nilikata hii bra bibi yangu sababu nilikuwa sina uwezo wa kununua maski bwana. Hata nashangaa leo naona maski za kuja, mbona mtuletei sisi wengine? Hatuwezi bwana. Ndio naona nikakata mke wangu hata akalia sana mpaka nikasema acha niweke bwana.
Niliona hakuna njia ingine, labda matiti ya mama inatosha, lakini nimekubali leo tumepewa ile original na nilitumia matiti ya mama ili nisikuje nikakamatwa.
Sasa nani, hata mimi sina hiyo kitu inaitwa barakoa kwa macho.
Mimi nikikuwa kiongozi nimehuzunika sana kwa sababu unatembea unakuta mwanaume amechukua matiti ya mama nyumbani amekata na amefaa. Ukiangalia watoto ambaye nilifalisha wa kwanza, mtoto amechukua karatasi ametengeneza na amefaa. Mimi kama kiongozi, na vile serikali inasema ya kwamba kama uko nayo hata kama ni kidogo uweze kusaidia mwenzako. Mimi nilijitolea na nimetengeneza masks almost 3000 niko napeana kwa ward ya Sikhendu yote, ili watu wangu ambao wanafanya biashara boda boda ambao wanaendesha, kwa sababu saa hizi boda boda wa Msharage akienda Bungoma hawezi kuenda Bungoma kama hana mask, kwa sababu maskari wako hapo na roadblock wanawapima. So mimi nataka kuambia watu wangu ya kwamba lazima mjue kwamba corona iko.
500,000 face masks in Trans Nzoia. So, and I am 100% sure that I cannot do this alone. So I'm just urging other businessmen, other leaders in this county that we should join hands together and help fight this pandemic. So instead of criticizing people who are trying to help the pandemic, then we should at least join hands and assist the less fortunate families in Trans Nzoia County and in all over Kenya.
Subscribe Mwananchi Digital.